Odi hapa. Habari zenu? Mko wazima? Naona mnakula kula miwa mkisoma. Mimi naitwa Dan na unajua ni vizuri mtu kujieleza dada zanguni. So nilikuwa natafuta chief anaitwa Chief Makokha. Na sijui kama hii barabara hii iko sawa ama namna gani. Nilikuwa natafuta huyo chief anaitwa Makokha. Nataka anisaidie. Niko hiyo, mnamjua?
Hatujui huyo chief.
Kwani chief anaitwa Makokha huko?
Chief wetu haitwi Makokha.
Sasa nitafanyaje kweli?
Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka upande wa Kitale. Sasa nilikuwa nimekuwa na shida kidogo, kuna mtu nilikuwa namfanyia kazi anipei pesa, nilikuwa naenda kumshtaki kwa chief. Na hata vile mnaniona hivi haki niko na shida, sijakula kitu tangu jana. Napitia magumu haki, hata naweza anguka hapa. Kama kuna kitu mnaweza kuwa mmepika kwa nyumba, haki si mnisaidie tu angalau basi nikule. Nikiendelea kujua ile naweza fika kwa chief.
Unaweza kula miwa.
Miwa tu yani ndio iko, hakuna chakula.
Hakuna chakula, hata tuko tu na miwa, tunakulanga tu miwa, hakuna kitu kwa nyumba. Tunakulanga tu miwa. Baba vile alikufa, tunasumbukananga, tunapitianga maisha ya.
Ngoja, nyinyi ni wanafunzi? Wewe uko kiwango gani ya elimu?
Niko form 3.
Wewe naje?
Niko grade ya 7.
Oh, grade ya 7. So mnasema baba yenu hayuko, alikufa?
Baba yetu alikufa.
Kwani mnaishi na nani hapa?
Tunaishi na mama na ako kwa nyumba. Nyumba yetu ndio na mama ako kwa nyumba anagonjeka.
Ala, ati mama kwa hii nyumba anagonjeka. Hii nyumba, hii ndio nyumba mnaishi hapa?
Hii ndio nyumba yetu yenye tunaishi hapa.
Na yenye naona pale huko yenye naona hiyo ni ya nani hiyo? Yenye naona hiyo hapo.
Hii ni anga alifunga mlango akaenda, ashaweka kafuli.
Sasa mnaishinga hapa tu?
Tunaishi tu kwa hii nyumba. Mvua ikikuja inatupiga, tunajikinga tu kwa kona. Hata mama sasa ni mgonjwa. Na kwa nini wewe umevaa t-shirt ya matambara na longi iko tu sawa na viatu? Naona tuko na simu mzuri.
Siko yani, okay, simu ni ya kulipia mdogo mdogo. Hata ile longi nimepewa tu na mtu na hizi viatu zenye unaona hizi. T-shirt ndio unaona sijafanikiwa kupata nzuri. Sasa chakula hakuna kwa nyumba, mtanisaidiaje? Ati mimi mnipe tu miwa. Na ngoja, like mama ni mgonjwa sasa nyinyi mnasema. Kwa hivyo na shule mnaendanga?
Hatuendangi shule, walitutuma school fees. Mama kama mpaka aenda afanye kibarua kwa mtu ya kulipia school fees ama ndio tukule.
Mnaweza niruhusu niingie kwa nyumba?
Kama wewe ni askari wa CID.
Sasa askari wa CID kwa nini kuwa askari surely? Kwani askari anakaa vile mimi niko hivi? Anyway, niruhusu tu tuangalie mama, sawa? Nione nyumbani vile iko. Sawa? Tangulia tu. Huyu anasoma Biblia. Wewe unataka kuwa pastor? Umesema unaitwa nani wewe mwenye unasoma Biblia?
Naitwa Rachel.
Hii ndio nyumba mnakaa hapa? Mama ako wapi?
Mama analala huko, hata ni mgonjwa. Mama ni mgonjwa.
Hebu fungua hivi nimuone. Mama anaitwa?
Anaitwa Mary Ruben.
Mama Mary. Habari yako?
Baridi baridi kwa mwili.
Baridi kwa mwili. Hii baridi inaweza kuwa juu ya mvua ama nini? Sasa mnapikianga hapo?
Tunapikia, tunalala hapo.
Hey. Okay. Wacha niwaambie ukweli. Mimi si eti niko na shida. Na hii matambara nimevaa hivi ni kwa sababu tu huwa nafanya kipindi kinaitwa social test, kutaka tu kupima watu kama wako na roho ya utu ama hapana, unanielewa? Na juu nyinyi mmekubali mmenikaribisha mpaka uliniuliza kama naweza tumia miwa, mimi nyinyi ni wasichana ambao mko na roho ya upendo. Na kwa sababu ya hiyo mimi nitakuwa baraka kwenu. Kwa hiyo nyumba hamjakuwa na chakula hata kidogo. Nini kwa hiyo nani hiyo birika? Na wewe mama hujatafuta madawa surely? Hauna pesa ya dawa? Ati?
Nasikia tu njaa, hata jana nilala njaa. Hata asubuhi siko kitu ya kukula. Nilikunywa tu maji. Hata sina nguvu kwa mwili.
Sasa mama, wewe ni mama mjane?
Mama mjane.
Hiyo nyumba yenye naona iko hapo, mbona hamwezi enda kuishi hapo?
Ni yangu ilifunga akaenda naye.
Oh, walifunga wakaenda na ufunguo. Sasa wewe msichana uko form?
Niko form 3.
Unaitwa nani?
Naitwa Queen Elizabeth.
Queen Elizabeth. Wewe umesema unaitwa?
Naitwa Rachel Khali.
Na mngeweka kwa bidii hata mfanye kuripea tu nyumba kama hapa kuboma shughuli. Sasa hapa mnalala aje? Sasa pesa ya nini? Ya kununua misumari ama kununua nini?
Kununua misumari tunaipanga tu hivi magunia na tunalala. Tunapora tu.
Na mnyama ikiingilia hapa shughuli, amwezi shughuli jameni wasichana wangu. Eh, kweli.
Tunapitia maisha tu ya shida vile baba alikufa.
Hebu shika hii shilingi 1,000 hii. Utanunua chakula.
Oi, asante. Asante, ubarikiwe, asante. Kitu kingine imetoka wapi? Mungu ndiye alileta. Baba ubarikiwe. Asante.
Mama, nimepewa msichana wako shilingi 1,000, waende wakununulie dawa, sawa? Shika pesa ingine. Queen, mbona unalia sasa shughuli? Queen, mbona unalia?
Shida yenye tunapitia hapo ndio inafanya nikilia.
Unapitia shida mingi.
Tunapitia shida mingi sana, hata shule kusoma.
Sasa unasema shuleni mnafukuzwanga tu.
Wanatufukuzanga tu shule. Skuli ni shida.
Ipanguze machozi, wacha kulia, usilie. Usilie. Shika pesa ingine hii. Iko 3,000. Mnunulie mama dawa na ununue chakula. Guys, hiyo ndio maisha ambayo watu wanapitia. Watu wanapitia maisha magumu sana. So guys, mimi naomba hivi, nataka tukuje tuwajengee nyumba. Mnaona vile nilikuwa nimevaa hii matambara. Tuje tuwajengee nyumba na watoto wile watu wasomeshe, huyu mama aende hospitali. Sawa? So kuna namba mbili ambazo nataka kupeana. Kuna namba ambayo wale ambao mko Kenya mtume na wale ambao mko diaspora na wapea namba ya watu wa diaspora. Sawa sawa. Wale ambao mko Kenya, hata kama uko na 10 bob, nunua tu misumari nikuje tujenge nyumba hapa. Please guys, ona nyumba vile inakaa jameni. Namba ni 0791 863382. Majina M-Pesa ni Daniel Wanyonyi. 0791 863382. Alafu wale ambao wako diaspora, USA, UK, Canada, Australia, tuma kwa 0795 969099. Okay? 0795 969099. Mimi mwenyewe nimekuja kuisema kwa sababu kuna wakora wengi ambao wanaibia watu, ambao wanadanganya watu. So mimi mwenyewe nimeisema kwa hii video ya selfie. Ya watu wa diaspora, tuma kwa 0795 969099. Tukuje tuwajengee nyumba. Hivi ndio watu wanaishi. Kwa ground mambo ni tofauti. Huku nje watu wanapitia magumu. Guys, kwako shilingi 100 inaweza kuwa haina maana. Lakini hiyo 100 unaposaidia familia kama hii, we please let us support them. Tuwajengee nyumba. Huyu ni mama mjane, wacha tumjengee nyumba apate nyumba na itakuwa ni baraka sana. And may God bless you guys as you keep on supporting this ministry. Mungu amana awabariki sana. Mungu awatendee mema. Unaona vile mimi wameniguza haki. Tuwasaidie, tunaomba tu. Wale mko Kenya tuma kwa 0791 8633 mwisho ni 82. Majina M-Pesa ni Daniel Wanyonyi. Na wale mko diaspora tuma kwa 0795 969099. May God bless you guys.